Na sasa ni zamu ya pianist, mpiga kinanda. Hapo ni mzee wangu, huo ufunguo ni low key au ni G au ni F?
Kwa kawaida wimbo huu wa Haleluya huimbwa kwenye sharp mbili au wenyewe wanasema D.
Bora umesema D hapo kwenye sharp kidogo ungeniacha hapo.
Sharp mbili nimekuacha, lakini ni D.
Ehe. Ni D.
Ni standard.
D ya standard. Na ufunguo G ni kwa nyimbo kama zipi?
Nafikiri mtunzi mwenyewe Frederick Michael Handel alijua kwamba ukienda chini kuna watu kule utawaacha, utawasikia.
Unawapoteza kule.
Ukienda juu utawapaisha watu hawatasikika. Kwa pale akaweka standard.
Ehe. Akaweka standard pale.
Kabisa.
Wanaita harmony eh?
Na sio harmony ni mnyambuliko wa sauti. Ndio inaitwa harmony.
Zikiendana, zikiwa vizuri.
Na yale mapigo yale wanaitwa ni mkongonsio. Yani jinsi vitu vinavyokwenda.
Mkongonsio. Mzee Kilatini cho nini hiyo?
No, hii ni Kiswahili tu.
Mkongonsio ni Kiswahili?
Kabisa.
Hebu kwa heshima kabisa, naogopa sije nikakosea cheo chako au jina lako, hebu jitambulishe.
Naitwa Peter Anthony Mavunde, ni mwimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, kwaya kongwe katika jimbo letu la Kongwe.
Kwa nini umeweka kongwe?
Ndio kwa sababu ndio kwaya pekee iliyoanza na parokia nyingi hapa zimezaliwa kutokana na kanisa hili kuu. Kwa hiyo na kwaya ilikuwa ni moja tu ambayo ni kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, ikiimba nyimbo zote, yani misa zote.
Ambayo
Kwa mfano kama Juma Kuu wataanza ile siku ya Karisma, watakuja siku ya Alhamis Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, Jumapili, misa zote. Yaani wanapiga tu Jumatatu ya Pasaka wanapiga.
Wanakung'uta zote. Wakati huo alikuwa anaimba pia.
Na, kabisa mimi nimejiunga na kwaya hii mwaka 71. Kwaya hii ilianza mwaka 70 ya Mtakatifu Cecilia, ya kuitwa Cecilia.
Sasa mzee. Aha. Sasa
Lakini vinginevyo waimbaji wenzetu walianza kwa sauti moja. Parokia ilianza mwaka 56 kule Uhindini. Baadaye wakahamia hapa kwenye, unaliona hili jengo hili hapa ndio mbele yetu. Ndio mwaka 62 sasa hata mimi nimesali hapa nilikuwa mdogo.
Ilikuwa parokia hiyo?
Ni parokia.
Kanisa ile kabisa.
Kabisa ilikuwa ndio kanisa letu ile.
Hii ilikuwa mwaka gani mjengwa?
Wakati limeanza kujengwa mwaka 63 na kuisha mwaka 68, miaka mitano limejengwa kanisa hili.
Umeliona lilikuwa la jengo. Na kwenye kuanza msingi kila kitu ulikuwepo na uliona.
Kila kitu nilikuwa naona.
Ulikuwa viwawa wakati huo nini?
Nilikuwa no, lakini mimi nilikuwa nakuja na kuondoka. Kwa sababu nilikuwa nasoma kwa mwanafunzi.
Aha. Aha.
Lakini mwaka 71 ndio nikaingia hapa rasmi, nikaajiriwa na nikapata kazi kupitia kwaya ya Mtakatifu Cecilia.
Tuanze kwenye kazi. Uliajiriwa kama nani na kwenye kitu gani?
Kwanza nikuambie tu kwamba ilikuwa siku ya Jumapili. Namkumbuka marehemu Sister Delphina, tulikuwa naye kule Ovada nikiwa mwanafunzi kule, na mwalimu wangu wa muziki alikuwa anaitwa Padre Severin Super, sasa hivi ni marehemu. Sasa nilipokuja hapa mimi sikujua, nimesali tu kama kawaida. Nafika kwenye mlango pale, mzee mmoja mwanzishi wa kwaya anaitwa Candidus Goliama akanifuata, akaniambia, rudi unaitwa. Nikamwambia naitwa na nani? Twende. Nakutana na waimbaji, wasema tumesikia wewe unapiga kinanda, hebu tupigie kinanda. Sema, jamani mimi mbona kidogo tu mimi nilikuwa naogopa ogopa hivi. Basi nikapiga wimbo moja, nitajongea tare yangu, furaha yangu na heri yangu siku zote.
Siku zote.
Wakapiga makofi wakasema tayari tumempata huyo.
Wewe huyu ndio mwenye.
Ndio nikajiunga na kwaya Mtakatifu Cecilia kabisa 1971.
Kwa hiyo ilikuwa ajira yako ya kwanza hiyo.
Lakini nikawaambia sisi tuliozaliwa kijijini, baba yangu katekista, siwezi kukaa mjini hivi hivi bila kazi, nitaonekaneje?
Hapo sasa. Yaani kweli.
Wakaniambia tulia, njoo kesho. Nikaenda chama cha ushirika, nikaitwa pale, kaambia andika barua, nikaomba kazi. Nusu saa tayari mimi nikapata kazi, afisa usafirishaji, chama cha ushirika Central Region Cooperative Union.
Wakati huo
Kwa hiyo ndio maana kanisa hili na kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia na viheshimu sana vyombo hivi viwili, kwa sababu ujeuri yangu yote, furaha yangu yote, kuishi kwangu kote ni hivi vyombo viwili.
yeah. Ni hapa. Wakati huo mheshimiwa mbunge alikuwa shazaliwa?
Bado kwanza hata hana ndoto, sijaoa hata kuoa wakati huo. Lakini mwaka uliofuata ndio nikafunga ndoa kwenye kanisa hili hili mwaka 1972.
Aha. Hapa hapa.
Mama anaimba kwaya pia?
Mama haimbi kwaya.
Na hajatamani kujiunga.
Si mkondo wake. Lakini yeye ni mama kweli wa nyumbani.
Okay.
Amelea familia vizuri, na huyu hata huyu Antonio unayemtamka amelelewa vizuri.
Na anamtunza sana mwanakwaya wetu, pia kinanda wetu.
Kabisa.
Na pengine yeye ndo alitoa wazo, bwana hebu vishikizo vile vitatu hapa.
Na si unaniona? Haya ni matunda ya maandalizi ya miaka 50 ya ndoa yetu. Kwa hiyo ilibidi nitafute vitu vinavyofanana fanana.
Jubilei miaka 50 tayari.
Tayari tumeshapiga.
Wewe hongera bana.
Asante.
Chumvi nyingi hapa.
Kabisa.
Sasa kwenye mtu akimtamka Mzee Mavunde, mtu ambaye ana majukumu mengi sana, unapata muda wa kugawanya haya majukumu, kuja kwenye kwaya, kupiga kinanda, kuimba, lakini pia na kufanya majukumu yako kama ya nyumbani kama baba wa familia.
Ni kweli mimi ni baba wa familia. Mimi ni mwenyekiti wa UWAKA kuanzia jumuiya, kanda, parokia, dekania, jimbo mpaka metropolitan, yani majimbo yetu matatu. Lakini kama ulivyosema mwenyewe, mimi pia ni mwimbaji na mpiga kinanda na tunga na nyimbo kidogo. Lakini mimi pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama tawala. Lakini mimi mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dodoma na makamu mwenyekiti taifa. Haya yote yananitizama mimi.
Vimeisha hivyo hivyo, taja vyote baba.
Hapana. Vingine vilisha expire, nilikuwa meya mstaafu. Sasa nikukumbushe tu. Wakati niko kijana kabisa, nimechaguliwa kuwa mstahiki meya wa manispaa ya Dodoma. Waandishi wa habari waliniuliza, itakuwaje wewe ni mwimbaji, mpiga kinanda, diwani, mstahiki meya, utayaweza majukumu yote haya? Nikawaambia hivi, mpe Mungu yaliyo yake Mungu na Kaisari yaliyo ya Kaisari. Kila jambo nitalipa uzito wake kwa wakati unaostahili. Na kweli yote hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana leo hii nayamudu yote hayo kwa sababu yeye Mungu yuko nami.
Hivi pengine ndo maana huzeeki kabisa.
Inawezekana kwa neema zake Mwenyezi Mungu, lakini piga huwa mambo yote yale ya Kaisari, lakini hapa ndio chimbuko.
Yaani hapa ndo mtakuja tu.
Hapa ndio usichomoke hapa mpaka mwenyewe aseme mzee karibu.
Basi mimi naomba nikushukuru sana, lakini kabla hujaondoka, sitaki kujua umri wako, lakini kiukweli bado unaonekana kijana, unaonekana bado giant, majukumu ni mengi na bado unazidi kuyafanya. Hebu zungumza na vijana. Kijana miaka 20, mzee unajua kabisa tushaanza kuzeeka kabla hata umri wetu. Waka Day, Baba Askofu aligusia swala la waka chipukizi. Unamkawaidi. Hapo kuna mawili nitakupiga nayo. Bado wale ambao sasa kwenye waka bado hawajakuja, Baba Askofu anasema mpaka mwezi wa 5 wasipotoa walete ofisini. Lakini nataka nianze na waka chipukizi.
Kwanza niseme hivi, mshukuru sana Baba Askofu, katika maisha yangu amenipa majukumu. Sijui alikuwa ananijaribu sijui. Kwanza tulichukua mkopo hapo wa milioni 300 pamoja na riba, tulitakiwa turudishe benki ya Mkombozi milioni 500 kwa ajili ya huo ukumbi hapo. Akasema Mavunde, utakuwa mwenyekiti wa bodi na bodi yako naomba mrudishe hizo fedha. Tukapigana tukarudisha fedha. Kwa hiyo kitega uchumi kile ni mali ya kanisa. Mungu namshukuru sana. Lakini siku moja nikiwa nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa UWAKA, akatangaza kanisani kwamba sasa ukarabati wa kanisa la kiaskofu na ukabidhi kwa wanaume wa Katoliki.
Mkono wako ule kumbe.
Tena kikombe kikanikuta. Na unaona matokeo.
Tunayaona sasa hivi.
Unaona ndani ya kanisa, unaona usikivu,
Naona paka nje.
unaona mwitikio wa waumini, wameona umuhimu.
Ila rangi za Yanga pia zimeonekana huko.
Hata za Simba zipo. Sasa nirejee kwenye jambo lako. Ni kweli Baba Askofu alizungumza habari ya UWAKA chipukizi. Lakini sisi wana UWAKA hatukutaka kuingia chipukizi, ni tunataka kwenda kama kwenye siasa hivi. Sisi tumetafuta neno letu lingine, uviwaka. Uviwaka.
Uviwaka.
Mmoja wa vijana wa Katoliki. Unaona hiyo? Na tumemwambia Baba Askofu kwamba mwezi Mei tunazindua rasmi kuanza shughuli hii ya UVIWAKA.
Maandalizi yameshaanza.
Maandalizi yameshaanza kwa sababu kwanza lazima tuwatafute vijana, tuwaandae vijana na waelewe maana ya UVIWAKA nini. Hawa ni vijana wanaoelekea kuja sasa kwenye utu uzima.
Kuna vijana ambao wamekaa nyumbani wanalelewa na familia zao, hawajaoa, hawana kazi, bado ni tegemezi. Hao ndio tunawataka tuwaweke sawa.
Okay.
Hawa viwawa wanafanya makosa kidogo, watu wanachanganya. Sio kila kijana ni kiwawa, hapana. Viwawa maana yake vijana wafanyakazi wa Katoliki.
Aha.
Unaona?
Basi hongera. Na lile la kuhusu kuwaleta wale ambao kidogo wamelegalega.
Tayari tumeshawapelekea barua kwamba tulikubaliana kwa pamoja, tekelezeni. Hata katika maneno ya Kilatini anasema pacta sunt servanda, we have decided, let us implement. Tulikubaliana tutekeleze. Kwa hiyo tumeshawaeleza, tumeshapelekea barua. Kwa hiyo ikifika wiki mbili zile hawajatekeleza, basi tutasafisha njia hapa tukamwone baba ili akutane nao ana kwa ana.
Na naomba nimalize swali la mchongo. Umesoma seminari?
Mimi sijasoma seminari kabisa, ila nilitamani sana.
Kabisa.
Mara mbili nilitamani, nafanya mtihani nikapasi kwenda seminari. Mara kwanza ilikuwa niende Itororo, seminari ikawa imefungwa. Mara ya pili tukafanya mtihani tukapasi vizuri kabisa kwenda seminari kule Dungunyi, kule nani Dungunyi huku mkoa nani jimbo la Singida. Lakini akasema ngojeni kwanza tukamilishe jimbo letu, halafu wengine tutawachukua, nafasi ya kupatikana. Basi nikakosa nafasi. Lakini cha ajabu, kutoka nimeanza kusoma shule ya msingi, nimesoma kwenye shule za mission, ukiondoa hapa katikati nienda middle school, shule ya serikali, baadaye nikaenda Uvada mpaka form 4 kwenye ile shule ya Father Super, niko kanisani. Nimemaliza, nimeajiriwa, niko kanisani mpaka leo.
Kilatini umekijulia wapi?
Wanasema hivi, learning ni process ambayo haina wakati. Kwa mimi nimejifunza katika mazingira ninapokutana na watu, nikimsikiliza baba askofu anasema hili nachukua, wasikiliza nakaa na waseminari nachukua.
Aha. Lakini vijana wako wameenda seminari?
Mimi mwenyewe nika grow interest. Vijana wangu wote walipita seminari.
Ah. Ndio maana wawili, nani na nani?
Wawili. Emmanuel na huyu mbunge.
Na mbunge anatupiga kwenye Instagram Kilatini kule.
Anawatandika kweli. Kwanza yeye ni mwanasheria.
Basi mwambie.
Kwa hiyo alikwenda kuongeza zaidi kule.
Basi nikushukuru sana, na pengine pale mwisho sasa ongea na vijana kidogo.
Sasa ngoja niseme hivi. Kwanza leo ni sikukuu, ni Jumatatu ya Pasaka. Imetukutanisha kwaya zetu zote nne. Regina Mundi, wale Waingereza wale. Wako vijana Mtume Yohane Mtume, wako St. Paul pale unawaona, lakini tuko sisi wazee, sio giant, wazee, waanzilishi the senior.
Giant. Waanzilishi. CEO.
Kwa hiyo siku ya leo sisi tunachukua kwetu kwamba ni siku kubwa sana, kwamba imetuunganisha kwa pamoja, sisi kama waimbaji, ili sauti yetu iwe moja, kama lilivyo
Yeah. Kanisa.
kanisa letu takatifu, takatifu moja, takatifu Katoliki la mitume. Kwa hiyo na sisi tunajiona kwamba sisi ni mitume wake Yesu, tunamwimbia na tutamwimbia hata mbinguni tutaenda kuimba.
Asante sana.
Sasa unataka niwaambie vijana, kwanza nyinyi vijana mna wengine wanaogopa hata kutamka miaka.
Ongea na sisi vijana.
Mimi ikifika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu nitakuwa natimiza miaka 74. Wazungu wanaogopa kutaja miaka. Sisi Waafrika tunasema zawadi yake Mwenyezi Mungu.
74. Mzee Mavunde kweli 74?
Nakupa hiyo. I'm 74.
74 kweli mzee wangu? Yeah.
Makumi mpunga na nne. Unasikia? Sasa nataka kuambia vijana, kuishi duniani kwanza ni majaliwa Mwenyezi Mungu, lakini ni nidhamu. Nidhamu ya maisha, nidhamu ya chakula, nidhamu ya kazi unazozifanya na malengo ulionayo. Hutapata shida katika maisha yako. Lakini ukikosa mwelekeo ukaishi maisha ya mtu mwingine, umekwisha.
Faking life.
Yes, kwa sababu sio ya kwako. Waingereza wanasema just be yourself.
Be you.
Yeah, inawezekanaje wewe uishi maisha ya mtu mwingine? Ishi ya kwako ndio aliyokupa Mwenyezi Mungu. Kwa nini sura huichukui ya mtu mwingine? Ondoka kwa miondoko yako na utakuwa na confidence katika maisha yako.
Mbona tusema sasa?
Asiwasemi kwa sababu nyinyi mnapenda mara mambo ya mitandao, eh? Mmeona Michael Jackson, nini? Cheza kigogo. Nyakayala iraje kuze bakutema sona. Unaona inatiririka mwili mzima.
Inakuja inapo kwenye damu.
Sasa hii ingine inatoka wapi? Inatoka wapi?
Mwenyewe nashangaa mzee wangu.
Kwa hiyo nawaambieni vijana, muwe wenyewe tu. Furahia Mungu amekuzaa, kama ni Mgogo, kama ni Mrangi, kama ni Mtanzania, mwambie Mungu asante, ndicho alichokupa. Wewe usijivunie kuwa Muhindi wala Mzungu wala Mjapani wala Mchina, utakuwa feki tu.
Imeisha hiyo.
Imekwenda hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki na herini kwa sikukuu ya Pasaka na Jumatatu njema ya Pasaka.
Basi tunashukuru sana kwa sababu Jubilai hatukuwepo, nadhani utatualika siku moja tuje chakula cha jioni pale nyumbani.
Kwa kawaida ikifika tarehe hiyo, tarehe 18 mwezi wa 11 kila mwaka lazima tufanye misa, alafu tunajikumbusha kidogo.
Hii lazima nije hii.
Kwa hiyo usikose,
Lazima tutakuja hii.
tutatafuta maokoto tukae pamoja.
Haina shida. Makoto yapo tu.
Asante.
Pesheni zipo.
Nashukuru sana. Asanteni sana Johari.
Ya Johari Media.
Shukrani. Johari Media, asanteni sana. Chombo hiki nakiheshimu kwa sababu mnaendelea kuitangaza neno la Mungu, kupitia uimbaji, kupitia mafundisho mbalimbali. Endelee na kazi hii na Mungu awabariki sana.
Haya, tunashukuru sana. Huyo ni Mzee Mavunde jamani. Stories zimekuwa nyingi, zimekuwa tamu, vijana tumefikwa. Haya, ni Mzee Mavunde huyo, baba mzazi wa Anthony Mavunde, mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini. Kaupiga mwingi, vijana tumepigwa kwenye mshono, nizamu ya kazi hapo kwenye kula hapo inabidi tafakari mara mbili. Vijana tuna miaka 12 tuna vitambi nyie. Basi haina shida, ndio furaha za Yesu alivyofufuka, furaha za Pasaka zinaendelea hapa na pale. Lakini issue ya kufake life, kuishi ndoto za mtu mwingine, hiyo ni msalaba. Kametolea mfano Michael Jackson hapo, kula kiasi na vitu vingine kwa kiasi na nidhamu ya kila kitu na afya. Jamani, tumesemwa lakini da najuta paka kuuliza swali, lakini mimi mwenyewe nimesemwa. Basi haina shida bwana. Hili ni kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kanisa